Ni kwa sababu mwamba unaonekana ni kitu ambacho hakiwezi kuingilika, lakini neno la Mungu linaenda kusagasaga vijiwe. Biblia inasema Mungu anaondoa vile roho za vijiwe na kuweka moyo wa nyama, moyo unaotetemeka pale unaposikia neno la Mungu. Sijui unapitia katika hali gani ambayo kwako imekuwa ni ngumu, unaona kama hakuna ambacho kinawezekana, kama vile neno la Mungu halifanyi kazi. Sasa nataka nikupe siri hii ya kwamba neno la Mungu lina nguvu ndani yake. Ni zaidi ya moto ulao, ni zaidi ya nyundo iliyovunja mawe vipande vipande. Unapoliambia neno la Mungu likashuka, linakwenda kusagasaga hali zote ambazo zimekuwa ni jiwe kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu tulioamini hatuishi kwa sababu ya vile ambavyo tunaviona katika ulimwengu wa kufanya. Sasa nikupe habari njema, lisilitazame tena lile neno kwa mazoea uliyoyazoea. Litazame hilo neno la Mungu kwamba ni nguvu ambayo ina uwezo wa kubadilisha, ni nguvu ambayo inaweza kuleta jambo jipya tena, ni kitu ambacho kinaweza kufanya kile ambacho hata ukufikiria kuweza kufanya. Mungu ni Mungu ambaye anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, kwa sababu fahamu zake Mungu ziko juu sana kuliko fahamu zetu. Lakini nataka kukuambia kwamba neno la Mungu lina nguvu, na hili neno unapolisikia kwa makini, Biblia inasema linakwenda linaanguka na linazaa.